Pili ni swala la zahanati yetu hapa. Nikuja kuangalia zahanati yetu, maendeleo yanavyoendelea. Zahanati yetu imekuwa ikisuasua. Mahala pengine zile milioni 50 ambako nilipeleka kama Kigala walishakamilisha. Wana Kitula mmesuasua kukamilisha zahanati yetu. Nimepewa sababu za msingi kwamba kuna fundi ambaye tulimwamini mzawa ametukwamisha kwa kiwango kikubwa. Uongo kweli? Sasa naambiwa amebadilisha fundi, mkurugenzi alivyokuja amebadilisha mafundi, kazi inaendelea, si ndio? Nitoe masikitiko yangu. Wazawa, mnapopewa nafasi onyesheni uwezo. Hii miradi haiishi leo kwenye zahanati. Kuna siku nyingine kuna mradi mkubwa utakuja, tutakuweka pembeni, utaanza kumlaumu mwenyekiti wa kijiji, kulaumu wazee na kumlaumu mbunge, lakini tabia yako ndio iliyotakayo kumaliza. Hatutakuwa na uwezo wa kukupa mradi mwingine kama huu mdogo tu umewazungusha na hujaona huruma kwa wazazi. Kwa sasa hizi ingekuwa inafanya kazi. Wataalamu nimeshawapata wakuja kufanya huduma hapa, zaidi ya wahudumu 6 ninao wakuja kufanya huduma hapa. Hawawezi kuja saizi hapa, waje kufanya nini? Hamna mtu. Unyangogo tumeshapeleka 7, Kigala kule tunapeleka 7, Usungira tumeshapeleka. Hapa kwenu wako tayari, watakuja kufanya kazi gani? Mbunge mliniomba nikatafute milioni 50, nimetafuta nimeleta. Mbunge mimi mwenyewe nimechangia mifuko ya simenti hapa. Lakini ndugu zangu wana Kitula, kwa kweli mmenivunja moyo. Sio jambo jema, sio kitu kizuri. Tukikupa nafasi ya kufanya kazi, fanya kwa ubora, ili kesho kutwa kuna ujenzi madarasa atakuja, tutaanza kujenga shule ya msingi hapo madarasa, utaomba, hatuwezi kukupa nafasi tena. Kitula we, Kitula safi. Nilibakiza ahadi yangu ya mifuko 20 ya simenti. Ninaomba jioni ya leo au kesho